Kusaidia. Unajua mimi kuna sometimes nilikuwa useless, ndio?
Tafadhali, tafadhali. Please assist me. Assist me please.
Kuna time
Please, please, please.
unajua ni we simama sababu unajua mimi vipi watu wangu, natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fresh.
Please.
Namshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha. Siku ingine mambo imekuwa mingi, na mara ya mwisho mliona venye Sub Chief alifanyiwa, na tulikuwa huku ni ushago na tukarudi Nairobi, na mambo ijakuwa hizi. Sub Chief daktari alisema atamwacha venye aliko, mtu mwenye atafanya arudi nomo ni Susan ama babake, au watu wawili, sababu hao ndio wamedhulumiwa. Na after tumefanya yenye ilifanyika, si tulimwacha. So Sub Chief bado anaendelea na nini, na saa hii bibi yake amenipigia simu sasa, ni mama Susan. Inasemekana Sub Chief hajulikani pahali yako, vitu mingi. So mama Susan, naomba ukaribia hapa utuelezee kiundani ni nini chenye kinaendelea. Karibia hapa tu. Yeah. Ulinipigia simu ukaniambia unataka tuongee. Mimi ndio huyo.
Asante sana. Nilikupigia simu nikitaka tuongee kwa sababu chifu kwa sasa hayuko vizuri. Chifu anatembea huku na huku akiokota makaratasi, amekuwa wazimu, yaani amekuwa chizi ambaye haeleweki.
But wewe si ulikuwa unajua asipoongea ukweli, kiburi ikiwa juu kuna atapewa zawadi.
Mimi nakutafuta tuombe, nikuombe msamaha, tuongee hayo maneno, tuongee na daktari ndiposa huyu jamaa arudi normal, kwa sababu ni mtu mwenye akuwa respected, na kwa saa hizi sasa hakuna mwenye anaweza kumtambua. Juu hata watoto wake wananitafuta, wananilaumu, wanaongea maovu juu yangu. Sasa mi hata nimechanganyikiwa, nashindwa nitafanya nini. Na mimi peke yangu siwezi nikafanya chifu akuwe normal bila wewe na bila baba yake na bila Susan, nitafanya nini? Mnisaidie, mnisaidie chifu arudi normal.
Sasa watoto wake wanakulaumu kiaje sasa?
Wananilaumu mimi ndiye nilifanya baba yake akawa chizi kwa sababu tulienda kwa mganga na huyo mganga chifu mwenyewe ndiye alinipeleka. Ndiposa bwana yangu ashikwe, aende ndani, tuuze shamba, ninunue ingine naye pia nijengee. Sasa nikakuja nikachanganyikiwa, na waomba msamaha wamekataa, nirudishe baba yao akuwe normal, arudi kazini. Na kwa sasa chifu hawezi rudi kazi kwa sababu ni wazimu.
So mganga mwenye mlikuwa mnaenda kwake, after umeenda kwake akuja mtengeneza, hakufanikiwa.
Huyo mganga hakufanikiwa. Hakufanikiwa. Alikataa. Kuna pesa anataka. Na kwa sasa sina pesa. Tulitumia pesa na chifu sisi wote.
But unajua mliambiwa tu vizuri, daktari aliwaona akawaambia vizuri na akasema kitu kama hii. Bado alisema utakuja tu huyo mganga atakuja kujaribu kumsaidia. Na kitu moja alikuwa amesema, alisema kizawadi yenye amepea bwanako, mtu mwenye tu anaweza fanya itoke, Susan na babake. Sawa?
Sawa.
Akasema hivyo. Na akakuja akakwambia naona utaenda kwa mganga. Sasa kwa mganga ulikuwa unaenda kufanya nini?
Ilikuwa naenda huyu bwana arudi normal.
After umeenda amerudi.
Hajarudi normal, ndiye amezidi. Ndiye amezidi kutembea huku na huku kwa maduka, ukienda huku unamkuta, ukienda huku unamkuta, ukienda town unamkuta. Sasa hata nashindwa amekuwa pepo ama ni nini.
So saa hii ako wapi?
Saizi ako kwa maduka huko, hata sijui ameenda na wapi. Anatokanga mapema, analala chini ya miti. Nitafanya nini? Mnisaidie.
Sasa mi hapo siwezi kusaidia sababu mi niliwawarn kitambo. Na hata siku yenye nilikuja, tulikuja mara ya kwanza tukakaa chini. Before upewe zawadi, nikakwambia hii kiburi yenye uko nayo, kiburi utakuwa nayo but kuna pahali inafikanga kiburi inaisha, si ndio? Ukakuja tu ukakuwa na hiyo kiburi, daktari akakuja akakupea zawadi na yeye mwenyewe akakuhurumia.
Ndio.
Mwenye alikuhurumia sijui ni bwanako. Your so called nini baba Susan mwenye alikuwa amekuoa, yeye mwenyewe akakuhurumia.
Ndio.
Akasema daktari mfanye mrudishe nomo aongee ukweli.
Ni ukweli.
Si ndio?
Yeah.
Ukarudishwa nomo ukasema ukweli yako. Sasa hiyo siku after umetoka hapo, kwa nini hukuenda kuambia chief tukikuja, sababu mlikuwa mnajua tu lazima tutakuja. Kwa nini hukumwambia aseme ukweli?
Nilijaribu kumwongelesha, anakataa. Nikijaribu kumwongelesha, anakataa. Nikijaribu kumwongelesha, amekataa. Lakini mahali imefika saa hizi tukipata daktari, huyu chief atanyenyekea, atasema ukweli. Hapo atatoa ukweli sasa.
Sasa uko sure atatoa ukweli na kiburi yake?
Atatoa ukweli kwa sababu saa hii ni mateso anapitia, ni kuhangaika anahangaika. Akikutana na wewe anatamani hata nipige mimi, hata siwezi mkaribia.
Kwa sababu amekuwa wazimu, ananiona kama mnyama. Sasa mimi siwezi mambo yake.
So watu wa familia wanasema aje?
Watu wa familia wanasema nirudishe chifu normal, chifu arudi kazini.
Sasa umrudishe normal, kwani hawajui nini yenye ili happen?
Wanajua. Wanajua chenye kile happen. Chief alinichallenge nikauza shamba, tukatupa bwanangu kwa sel. Sasa hapo hivyo sasa akawa sasa akaambiwa aseme ukweli, chief anakataa. Daktari alijaribu kumuongelesha akakataa kabisa. Sasa daktari akamwacha hivyo aende afikirie, akiteseka ndiye atarudi normal. Saa hizi baada amefika na kuambia ukweli, kijanangu, huyu jamaa atasema ukweli, atakubali. Tuombe daktari, tumuombe arudishe huyu jamaa normal, watu wake wafurahie, arudi kazini.
Sasa unajua kitu moja, unajua mimi nimeharibu fare nikatoka tu Nairobi nikakuja huku.
Naam.
Na mi kuna kitu moja napendanga, mi napendanga kufuatilia tu venye mambo inakuanga, sawa?
Ukweli.
Sijakuitisha vya kukuja huku, si ndio?
Ukweli.
Nimekuja nimejileta hapa. Sababu hii issue yako.
Kweli. Kweli kabisa.
Daktari alisema tu kitu simple. Mtu mwenye anaweza fanya huyu chief arudi normal ni your husband na mtoto wako. Alisema hivyo.
Alisema hivi, nitaenda kuwaomba msamaha, nimekubali kusameheana nao.
Sasa unaona hata hii nini yote ya kunipigia simu nitoke Nairobi nikuje huko, hata ungenipigia. Mtu mwenye unapaswa kuongea na yeye ni Susan na babake.
Hapana, mimi nimeona nikutafute ndio maneno ilainike, kwa sababu ile mtu hayuko sawa kabisa.
Sasa mimi hata ukinitafuta nitakusaidia aje jameni?
Unisaidie tu, tuombe daktari, niende niombe daktari msamaha, niombe baba Susan msamaha, niombe Susan wangu msamaha, ndiposa huyu mtu arekebishwe arudi kule, na mimi niombe pia familia yangu msamaha.
So familia yako unataka kuomba msamaha mrudiane ama?
Nataka kuomba msamaha, nirudi kwa mzee wangu, nirudishe shamba, tafute njia za kurudisha ile shamba na niwaonyeshe ile shamba yenye nilinunua.
Hiyo nilikwambia hata utuonyeshe ukatae kuonyesha, hiyo tunajua pahali iko. Hata daktari ashatupeleka, ni vile sijakuwa na time ya kunini. So hata ufanye nini, shamba tunashajua pahali iko. Hata ng'ombe zenye, kuna ng'ombe zenye Sub Chief amenunua na through ya hii pesa yenye nini ziko pahali fulani, tayari tushajua hiyo story yote.
Hizo zote zitarudi.
So hata nini useme utatupeleka, useme utatupeleka, hiyo hakuna venye itatusaidia. Mali ya Susan lazima itarudi. Sasa swali ni je, sasa wewe time yenye unasema unataka kuomba msamaha, nimekwambia Susan na baba Susan hao tu ndio watu wawili wenye wana nini.
Itarudi, nimekubali.
Sasa wewe uliongea yako ukasema ukaomba msamaha, si ndio?
Ndio.
Chief akakuja akaulizwa sababu ya kushinda akijipiga piga kifua kusema yeye ndio anga ananyamba, sijui watu wananusa. Unaona pahali sasa imemweka.
Nimemweka mahali pabaya sana, hata mimi namhurumia.
Na ukumbuke wewe ndio ulifanya familia yako isambaratike.
Ukweli kabisa, kudanganywa na huyu chifu. Chifu ni mjanja sana, lakini sasa ona moto inawaka saa hii.
Sasa wewe sorry na kudanganywa ni wewe, sorry na kudanganywa wewe haukuwa na akili ya kunini?
Nilichanganyikiwa, hata sijui kama alikuwa na kamte.
Ukachanganyikiwa na nini?
Ni kama alikuwa na kamte, mimi sijui.
Ukachanganyikiwa na nini? Ewe. So mtu mwenye hapo unapaswa kuongea na yeye Susan. Na sijui kama mtasikizana sababu hao tu ndio watu wenye hii kesi iko hivi, ni kama venye unatokanga unaacha nyumba alafu unaachia mtu kifunguo na unamwambia kifunguo usifanye nini, usipee mtu mwingine unless mpaka mimi nirudi. Unaona?
Mnaona?
Mtu mwenye mnapaswa kuongea na ni ujue tu venye utaingiza msichana wako box ama babake. Mmoja kati yao wakiwa wawili. Sababu mmoja ukimuingiza box anaweza ongea na huyu mwingine afanye nini? Akubali. Waongee na daktari, mzee wako arudi normal. Failure to which atazunguka. Atazunguka. Hiyo kiburi tutaona pahali itampeleka. Sababu kuzunguka lazima atazunguka.
Hapana. Mimi nataka niombe msamaha. Chifu arudi normal.
Sasa mimi unajua hata ukiniomba msamaha, mimi hakuna venye nitakusaidia.
Mpaka niombe msamaha. Niombe Susan msamaha.
Mimi ukiniomba msamaha hakuna venye utanisaidia, nitakusaidia.
Wewe utanisaidia.
Hakuna. Sasa mimi siwezi nitakusaidia aje mimi?
Naona unisaidie.
Siwezi rudisha bwanako arudi normal.
Naona uombe tu, uombe Susan, umuongeleshe Susan tafadhali.
Sasa mimi haya, niambie sasa mimi unataka nikusaidie aje? Umeniomba msamaha.
Umuongeleshe.
Sasa mimi kitu ya kwanza hujanikosea, si ndio?
Yes. Si, ndio.
Haya, sasa unaniomba msamaha wa nini?
Nataka umuongeleshe Susan, muongeleshe baba yake, mwambie mama, yule mama ameomba msamaha.
Sasa wewe kwa nini wewe mwenyewe usiombe wewe mwenyewe usiwaombe? Si Susan ni mtoto wako?
Watakuwa Yeah. Ana machungu.
Aya, Sasa kama kuna machungu nafikiria mimi ndio ataenda kusikiza.
Wewe atakusikiza vizuri sana.
Sidhani. I think the best way wewe ndio umemzaa. Sawa? Wewe mpigie simu uongee na yeye. Umwambie iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Hata shika simu yangu haki kijana wangu, hata shika simu, hata shika simu.
Bwanako na yeye. Bwanako?
Huyu aliniambia atakubali kusameheana na mimi. Na mimi nimekubali. Nimekubali msamaha wake.
Hii kesi yako hii. Hii kesi yako ni ngumu sana. Ngumu, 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 ngumu.
Wewe ndio utafanya tu ikuwe rahisi, tafadhali.
Sasa mimi madhe unataka nikusaidiaje? Mimi madhe nilitoka wapi kutoka mara ya kwanza nikakuja.
Niokoe kwa hii shimo tafadhali.
Tukakuja tukaongea vizuri. Nikakwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi, kiburi ikakuwa juu. Mkaniita mpaka kwa chief, mpaka director wangu wakashikwa. Nawauliza iko hivi ni mzee wenu ameshikwa sijui nini nini. Hatutaki kujua yeye ni rapist. Hatutaki kujua yeye ni rapist. Mpaka wewe mwenyewe unakiri unasema ati alirape mtoto, na mtoto mwenyewe inasemekana amerepiwa, yeye hakuna alalamiki.
Hayo yote wacha tuweke pamoja. Wacha tuweke pamoja kwa gunia na unisamehe.
Unajua mimi kazi yangu ni kufuatilia haki ya mtu. Susan alikuwa alini reach out, akasaidiwa na daktari akiwa kwenye alikuwa, akatoka huko akakuja Kenya, tukaanza kufind justice yake. Na sana sana kitu ya kwanza yenye tulianza kufind ni justice ya babake.
Ukweli.
Si ndio?
Ni ukweli kabisa.
Wakati nilienda jela nikapatana na babake, akanituma, akanielezea pahali naweza kuja nikupate. Time yenye nilikupigia simu ukaongea matope, ukaongea matope, finally tukakuja tukameet. Wakati nilikuja nikakumeet nikakuelezea venye mambo iko, wewe kitu yenye ulikuwa unasema huwezi ongea na mtu rapist, si ndio? Si hiyo ndio ulikuwa unasema?
Ndio.
Na mlikuwa mnasema amekufa. Mpaka sijui nikaa hata mlikuwa mshamchukulia karumu nini Lang'ata, si ndio?
Chief alikuwa ameshachukua karumu huko.
Sasa unaona hiyo nini karumu yenye mlikuwa mmeshampangia aende Lang'ata. Mi kitu yenye hata naweza kuambia wewe tu find your own time. Ukae chini ujifikirie. Sawa? Upigie tu Susan umuongeleshe.
Nimeshafikiria.
Hapo kuna watu watatu wanapaswa kuomba msamaha. Mtu wa kwanza Vero. Vero ulimharibia life sana. Na Susan?
Mjukuu.
Yeah.
Mjukuu wangu siwezi mharibia life.
Huwezi
I can't. Please. I can't. I can't.
So wewe kwa nini yako ukiangalia hakuna pahali nini ulimharibia?
She's my daughter's child. I can't.
Aya, msichana wako unamwambia ulimharibia sababu ulimwambia story na mamake alikufa, ukakuja ukamwekelea mambo ya uongo, awekelee nini guka yake. Hizo vitu hao ni watu wenye unakaa chini kwanza waombe msamaha, waomba mjukuu wako, msichana yako na your husband. Ndio at least hata mtu akikaa hivi anakaa anasema sawa, anaweza msamea. Sasa saa hii mi nilikuja huku nimefanya kazi yangu, sasa saa hii mi ndio nataka kuanza kuniambia ati oh, niende niongee na wao sijui nini. Kila mtu ako na machungu yake. Sawa? Susan ako na machungu sababu ya venye ulikuwa unamuongelesha, mali yake amekuja, umeuza shamba yao. Sasa saa hii babake ametoka jela, saa Madhe.
Naomba msamaha. Tafadhali. Hiyo yote yenye umeongea nimekubali. Nimekubali. Sasa nitafutie tu basi njia ya kupata huyu Susan, kwa sababu nikipiga simu mtoto wangu ashiki.
Mi unajua
Ndio sababu nimekuambia bado ako na machungu. Tafadhali nakuomba tu. Nakuomba. Please, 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 please. Ongea na msichana wangu tafadhali. Tafadhali nakuomba. Niombe msichana wangu akubali tu, hata baba yake akakubali. Ni wewe tu unaweza fanya. Please, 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 I request you. Please. Please, please.
We simama sababu unajua mimi hata story na kunipigia magoti sijui naingiliana wapi na hii kesi yako.
Please. Oh, please, please. Go.
Sawa.
Wewe tu ndio unaweza kunisaidia tafadhali, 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 tafadhali.
Sasa mimi nakusaidia. Unajua mimi kuna sometime nilikuwa useless, ndio?
Please assist me. Assist me please.
Kuna time nilikuwa useless kwako, si ndio?
No.
Ati no.
No.
Wewe simama. Mimi so na kwanza kupigiwa mimi si Mungu. So wakati ni kwa sister aje?
You can assist me. Assist me. Talk to Susan.
Kwa Nimwambie aje?
Talk to Susan. Please. I want to apologize. I want to apologize, please. I want to apologize to my daughter.
Mali yake?
I'll refund. I'll refund.
Lakini mama ulijiharibia, apart from kuharibia bwanako life. Sasa Wewe unafikiria bwanako hiyo miaka yote umemweka ndani, unafikiria anaweza kusamea hivi hivi tu?
Mungu ataingilia kati. Mungu ataingilia kati. Na naomba sana, naomba sana Mungu aingilie kati, familia yangu turudi pamoja. Tufanye maendeleo na nirudishe kila kitu. Everything is going to come back.
Unajua mimi sitaki kujudge, na kitu ya kwanza wakati mzae alikuwa jela, alikuwa ameniambia yeye hana issue na wewe. Ashakusamea, sina issue na hana issue na wewe. Basi kitu yenye ilikuja kumuharibu ni nini? Ni after kupata umeuza shamba yake.
Nitarudisha.
Bila kumuuliza. Msichana wako umekuwa ukimcon pesa, ukimwambia una babake sijui yako ni mgonjwa sijui nini nini, kumbe babako ushamweka place yenye hawezi toka. The same same mzae ndio huyo mshampangia mambo na matanga. Ati huyo hawezi toka huko sijui nini nini.
Chief.
Madhe wewe haukuwa na akili.
Chief alikuwa na kamte. Sasa hata huyo chief naye mambo yake ni mangumu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na kamte. Mimi najua alikuwa na kamte kwa sababu yote mimi singefanya hivyo. I was normal.
So wewe mpaka ukaenda kwa mganga kuharibu Vero ndio asiwahi sema hiyo story. Pia sasa hiyo ni chief bado unamwekelea.
Tuliketi pamoja na mzee wa kijiji na chief, watu watatu. Chief akapanga akasema tuambie hivi mtoto hivi na hivi, mtoto huyu tufanye hivi ndio huyo mzee akae huko. Hii mali sasa tuchukue.
So chief na mzee wa kijiji wakiwa wale wakuja wakupea idea wachukue mali ya bwanako. Wakati msichana wako ameenda nje kuhustle, kung'ang'ana ndio at least mkuwe na life mzuri. Wewe akili yako ni kukuja kufikiria mambo na venye utaweka bwanako ndani aende aozee huko ndio enjoy maisha na life na mtu mwingine.
Oh. I am regretting. Na regret.
Sasa unaona hiyo kuregret.
Ndio sababu ninaomba msamaha, nasema msamaha.
Hiyo kuregret nayo imekuja late sababu kitu ya kwanza ungekuwa na akili mzuri time yenye nilikuja kuambia story na bwanako, hata ungejaribu kunisikiza tuone venye tutamsaidia.
Forgive me.
Unaona? Sasa after hii sasa ukweli imekuja imepatikana, bwanako ametoka, sasa hii ndio una regret.
I am regretting. Na regret sana sana sana. Hata huyo chifu ni kama ile chakula yenye alikuanga ananipatia hapa kwa ofisi yake na soda, maybe ndiye aliweka kitu ya kuchanganyikiwa kwenda kufanya vitu kama hizo. Huyo chifu ni kama sio mtu mzuri. Na ninataka saa hii arudi normal. Akirudi normal, tuende kwa daktari. Juu daktari mimi najua uchungu yenye mimi daktari alinifanyia mimi. Nilipewa dawa mpaka mimi nikaamua wacha niseme kile kitu.
Story na dawa zimetokea wapi? Na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unachangia hizo story.
Hapana. Aliniwekea dawa, si nilikuwa mimi pia mgumu wa kuongea. Lakini wakati nilikuwa sasa na sitaki kuongea, daktari alinirushia dawa. Hiyo dawa nikawa mimi nakula na mapepo, nakula na mapepo, nakula na mapepo, napiga nduru. Nikaanza kuwa kichakaa mimi, nikachakaa akili. Nikashindwa nitafanya nini. Na hiyo the same thing ndio sasa ina happen kwa chief, hata sasa ako worse. Amekuwa wazimu, ndio sababu nimekutafuta nikuombe msamaha na unitafutie Susan, utafute baba yake, mjukuu wangu, niwakaombe msamaha, ninyenyekee chini kama mama, nijue nitafanya nini na mali yetu itarudi aje. Mwenyewe nitafikiria. I am now normal.
Kitu yenye hapa naona, wacha kwanza tuende tutafute chief mwenyewe. Tuone riba yake ni gani. But story na wewe kukusaidia story na wewe na Susan nitaona.
Please. Please.
Lakini
Please. Please. Please.
mi nitaongea Susan, nita make sure mmepatana.
I beg you, please.
Sina issue na hiyo. Nitaongea naye mkuje mpatane. Story zake kukusamea ama kutokusamea, hiyo ni wewe na yeye. Sawa? Mi kama ni
Taomba msamaha. Hakuna jambo aliwezekane kwa Jehova Mungu.
hakuna yenye iwezekani, but kitu yenye
Mungu ashuke tu, tafadhali Mungu shuka tu kati ya msichana wangu, nikamuombe msamaha akubali, kwa sababu huyo mtoto ni wewe Mungu tu ulinipa, na unafaa ukubali Jehova, umbadilishe na asikie sauti yangu, asikie msamaha yangu, akanisamehee na baba yake na mjukuu wangu. Hiyo tu ndio naomba, tafadhali ongea na Susan akuje tafadhali.
hiyo
Tafadhali.
kumleta kwako nitamleta, sawa?
Asante.
Mi sina issue na hiyo.
Asante.
Hiyo nita make sure mmepatana.
Na utanisaidia kwa maombi.
Sawa? Stori za wewe kusikizana na yeye hapo mi siko. Sawa?
Unafaa ukue.
Ah,
Tukiombana msamaha ukue. Ndio sababu nimekutafuta.
Umeni request unataka kupatana na yeye, niongee naye mpatane, si ndio?
Naam.
Hiyo nitakufanyia. Hata nitakufanya upatane mpaka na babake.
Naam.
Sawa?
Naam.
But stories za wewe ye either nani amesamea, nani amesamea, unajua hiyo ni kitu wao wenyewe wanatoa kwa moyo. Sawa? Hakuna venye naweza walazimisha niwaambie saa hii endeni mmwambie mmemsamea.
Mungu ataingilia kati. Nina imani ya kutosha.
So ni wewe uende ufunge, uombe Mungu. Time yenye nitaongea nao mkipatana, ukue, yani ukuje tu na ile unyenyekevu yako. Otherwise kama kiburi ndio itakuwa juu,
Nitalalia hata tumbo.
Hiyo haiwezi kulalia tumbo, haiwezi ni. Hapo tunaangalia life ya ile aithuru. Mi hapo sitaki kuongea mambo mingi. Wewe na msichana wako ndio mtajua vile mtahandle hii kesi yenu. Sawa? Story na ati kulienda kukaenda kukaenda, hiyo nitajaribu kupatana nao, lazima nitawapatanisha.
Asante.
Hapo kwa kusameana sasa, hapo ndio sasa ita depend mna Susan babake na Vero, hao ndio watajua kama watakusamea ama hawatakusamea.
Tupatanishe. Naenda kufunga.
Ende ufunge, na before uende ufunge lazima tuende tupatane na chief, uone chief ako hali gani, sababu tunaambiwa huku hali yake si mzuri. Haya, so mi nita make sure umepatana na wao, so hiyo usikuwe na wasiwasi na kama either familia ya chief inakuletea ngori, hiyo ngori wewe mwenyewe ndio ulijiingiza.
Shukrani. Chief ndiye aliniconvince.
Kitu moja, chief anajulikana kwenu?
Ah ah,
Hajulikani kwenu?
hajajulikana kwetu.
Na for that 15 years umekuwa ukikaa na yeye.
Hajajulikana kwetu.
So mwenye anajulikana kwenu ni nani?
Baba Susan.
Haya, mi hapo sina ni so guys, wacha tufike hapo, wacha madhe atupeleke twende tuone pali bwanake ako. Tua tu kidogo tu, twende tupatane na yeye, alafu tutawaambia what next. So saa hii wacha twende atupeleke pali bwanake ako.
Twende.